Cassie anakubali ndoa ya uongo ili kuokoa maisha yake. Luke anakubali mkataba huo ili kupata pesa na ukombozi, lakini wanapojikuta wakiishi pamoja, uongo wao unageuka kuwa ukweli usiokwepeka. Muziki unakuwa sauti ya mapenzi yaliyokatazwa. Vita inageuka kuwa jaribio la moyo, na kila wimbo anaoimba Cassie unamgusa Luke zaidi ya risasi yoyote. Lakini swali linabaki, je, upendo wa uongo unaweza kweli kupona ndani ya majeraha ya kweli?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuanza.
Filamu inaanza katika baa yenye shamra-shamra ambapo Cassie anawavutia watu kwa sauti yake nzuri ya uimbaji, kisha anaacha kipaza sauti na kuvaa apron kwani kazi yake nyingine ni kuhudumu. Akiwa anazungumza na mhudumu mwenzake, ghafla kundi la wanajeshi wa Marekani linaingia. Mwanzoni Cassie hakutaka kuwahudumia, lakini alipomuona rafiki yake Frankie alibadilisha mawazo. Kwa furaha alimkumbatia na kuhakikisha kundi lake linahudumiwa vizuri. Hata hivyo, wanajeshi walipoanza kumcheka na kumkejeli, Cassie alipoteza subira na kuondoka kwa hasira, akijisikia hatia. Mmoja wa wanajeshi hao aitwaye Luke alimfuata kuomba msamaha, lakini Cassie alimkataa akidhani anataka tu kupata umakini. Usiku huo rafiki yake alimtajia faida za kuolewa na mwanajeshi kama vile usalama wa kifedha, makazi na bima ya afya. Maneno hayo yalionekana kama mzaha, lakini yalimkumba Cassie kichwani. Baadaye alikimbilia kwenye gari lake, akapima sukari ya damu na kujidunga sindano ya insulini. Miezi 6 iliyopita aligunduliwa na ugonjwa wa kisukari hatua ya awali, na sasa dawa zilikuwa zikimalizika huku hana pesa ya kununua. Wakati huo huo, Luke naye alikuwa na matatizo yake. Alipokuwa akikimbia asubuhi iliyofuata, gari lilikuwa karibu kumgonga na dereva alikuwa John, muuza dawa za kulevya katili kutoka maisha yake ya zamani. Kabla ya kujiunga na jeshi, Luke alikuwa akipambana na uraibu na alikuwa akimdaiwa na John $15,000. John alimlazimisha arejeshe, akimtishia familia yake iwapo atashindwa. Usiku huo baada ya maonesho, Cassie alikimbilia chooni kutaka kujidunga sindano, lakini aligundua hakuwa nayo tena. Akiwa dhaifu na kizunguzungu, aliona beji ya kijeshi kwenye kioo na maneno ya rafiki yake yakarudi akilini. Kuolewa na mwanajeshi kulimaanisha kupata bima ya afya. Siku iliyofuata alijipa ujasiri na kumwomba Frankie afunge naye ndoa ya kimaelewano. Yeye angepata huduma za afya na Frankie angeendelea kupokea posho za kifedha, lakini Frankie alikataa kwani tayari alikuwa amechumbiana. Cassie alihisi kukatishwa tamaa, lakini aliuelewa uamuzi huo bila kujua Luke alikuwa amesikia mazungumzo yao yote. Siku iliyofuata akiwa hana muda tena, Luke alimwomba Cassie wakutane katika mkahawa tulivu. Luke alimtolea Cassie pendekezo lisilotarajiwa. Alimwambia wako na muda mchache na anataka kufunga ndoa naye badala ya Frankie. Kwa njia hiyo Cassie angepata bima ya afya na Luke angeweza kutumia posho za kifedha kulipa deni lake. Hakukuwa na muda wa kusita, kwani siku mbili baadaye Luke alikuwa akielekea vitani Iraq. Usiku wa harusi yao ya haraka, Luke alimkumbusha Cassie masharti. Lazima wawe wanatuma ujumbe mara kwa mara, kupiga simu za video na kuonekana kama wanandoa wa kweli ili wasijulikane. Cassie akiwa hana namna alikubali. Asubuhi iliyofuata kanisani, Cassie alishangazwa kuona Frankie ameitwa kushuhudia. Frankie alimkabidhi pete aliyokuwa ameikusudia kumvishia mchumba wake na kumwomba aihifadhi. Kwa tendo hilo, Cassie na Luke wakawa mume na mke waliounganishwa kwa mkataba, sio kwa mapenzi. Siku iliyofuata Luke alijiandaa kuondoka kuelekea Iraq. Kabla hajaondoka alimkabidhi Cassie karatasi yenye mawasiliano ya kaka yake akimwambia kama jambo lolote likitokea ampigie. Miezi ikapita na ingawa waliishi maisha tofauti, waliendeleza maigizo yao kupitia ujumbe na simu za video. Siku moja Cassie alihisi kuna jambo baya. Sura za wanajeshi kwenye kikosi cha Luke zilionekana na wasiwasi. Luke alikiri wako katika hali ya tahadhari ya juu. Cassie akitaka kuwapa matumaini aliimba wimbo aliouandika na kwa muda mfupi ukawapa faraja. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata.
Iliyofuata Kasie alishiriki furaha kwamba bendi yake imealikwa kwenye tamasha kubwa. Luke alifurahi kumwona akitabasamu na kwa mara ya kwanza akapata tabasamu la kweli, lakini usiku huo ndoto ilivunjika. Taarifa ikaja kwamba Luke amejeruhiwa vibaya na mlipuko wa bomu ardhini na amelazwa kwa upasuaji wa dharura. Kasie akiwa mwenye hofu alitafuta namba ya kaka yake bila mafanikio na akalazimika kuchunguza mtandaoni hadi akapata anwani ya familia ya Luke. Asubuhi iliyofuata alifika huko na kukutana na baba yake Luke. Akiwa na kigugumizi alikiri kwamba yeye ni mke wa Luke na sasa mume wake anapigania uhai. Baba yake Luke alishtuka kwani hakuwa na habari mtoto wake ameoa. Alichojua tu ni matatizo ya zamani ya Luke ya madeni na uraibu kabla ya kujiunga na jeshi. Siku tatu baadaye Luke alisafirishwa kurejea Marekani kwa matibabu na alipofumbua macho alishtuka kuona familia yake yote pembeni ya kitanda chake. Akiwa amechanganyikiwa alimgeukia Kasie na kumuuliza wamejuaje. Kasie alikiri kwamba alikwenda kumtafuta baba yake ili kupata msaada. Uso wa Luke ulijaa huzuni kwa sababu baba yake ni askari polisi mwenye uhusiano wa kijeshi na asingesita kuripoti ndoa yao ya maigizo endapo angetambua ukweli. Hivyo sasa hawakuwa na njia nyingine zaidi ya kuendeleza maigizo yao uso kwa uso mbele ya macho ya familia, hali iliyokuwa ngumu zaidi kuliko ujumbe na simu za video. Maisha yao yalizidi kuwa magumu, lakini walilazimika kucheza nafasi ya wanandoa. Kasie alicheka kidogo baada ya Luke kujaribu kutaniana, lakini furaha ilikatizwa alipoulizia hali ya Frankie. Luke alinyamaza kwa muda kisha kwa sauti nzito akakiri ukweli mchungu. Frankie pia alikumbwa na mlipuko uleule na hakuweza kupona. Taarifa hizo zilimgonga Kasie kama radi na machozi yakajaa machoni mwake. Bila kusema neno aliondoka, akishindwa kustahimili maumivu. Siku iliyofuata baada ya mazishi, Kasie alikutana na mchumba wa Frankie na kumkabidhi pete aliyokuwa amepewa pamoja na siri kwamba Frankie alikusudia kupiga magoti na kumvisha pete mara akirudi kutoka Iraq. Lakini sasa haikuwahi kutimia. Mwanamke yule alilia kwa uchungu huku Kasie naye akibaki kimya akihuzunika kando yake. Wiki moja baadaye Luke aliachiliwa kutoka hospitali, lakini hangeweza kurudi katika maisha yake ya kawaida. Ili kuepusha mashaka alilazimika kuishi na Kasie kwenye nyumba yake ndogo. Pia alihitajika kuhudhuria vikao vya ushauri kila wiki akiwa na baba na kaka yake akishughulika na majeraha na msongo wa vita. Kabla ya ujio wa baba yake, Kasie na Luke walilazimika kupanga upya nyumba ili ionekane kama makazi ya kweli ya wanandoa wapya. Muda ukaendelea kupita na huku Kasie akianza kupata mafanikio ya muziki kwa kampuni kubwa kuonyesha nia ya nyimbo zake, Luke alilenga kwenye kupona ingawa maumivu na mazoezi ya tiba hayakuwa rahisi kwake. Siku moja mchana akiwa peke yake nyumbani, Luke aliona gari alilolifahamu likipaki nje. Simu yake ikaita na upande wa pili alikuwa John. Akamwambia anajua kuhusu ndoa yake ya mkataba na hatosita kumtumia Kasie na familia yake kama shinikizo endapo hatalipa deni. Tishio lilikuwa wazi na Luke alibaki na hofu moyoni. Hata hivyo, kulikuwa na nyakati ndogo za mwanga. Siku moja Kasie na mdogo wake walimshangaza Luke kwa kumletea mbwa wa tiba wakitumaini atamsaidia kupona kihisia. Awali Luke alisita, lakini uwepo wa mbwa yule ulianza kumvutia taratibu na kuvunja ukuta aliokuwa ameujenga moyoni. Asubuhi iliyofuata Kasie aliporejea kutoka kazini alikuta mlango uliokuwa umeharibika sasa umerekebishwa na ndani alimkuta Luke akisimama akitumia gongo. Kwa nguvu zake mwenyewe alikuwa ameweza kusimama. Walikaa balkoni wakila kifungua kinywa huku wakibishana kwa utani kuhusu changamoto ya chakula cha pilipili. Kwa mara ya kwanza mazungumzo yao yalionekana mepesi na kicheko chao cha dhati. Usiku uliofuata Kasie alipomsaidia Luke kuoga aliona makovu yake makubwa na mateso aliyoyapitia. Hisia za hatia na kuelewa zikamvaa na akajiapia kimya kumtunza zaidi. Usiku huo, baada ya wiki nyingi za kulala sebuleni, Luke aliruhusiwa kulala kitandani naye. Uhusiano wao ukaanza kubadilika taratibu. Siku ya mkutano wa kifamilia, Kasie alimtazama Luke akicheza na watoto na tabia yake ya upole ikawafanya wake wa kaka zake watabasamu wakimwambia Kasie kwamba Luke angekuwa baba mzuri. Maneno hayo yakamfanya anyamaze kwani hakuwahi kufikiria hilo kabla, lakini amani hiyo haikudumu. Usiku uliofuata simu ya Kasie iliita, mama yake akiwa na hofu akimwambia mtu alijaribu kuvunja nyumba yake. Walikimbilia huko haraka na Luke akajitambulisha kama rafiki wa karibu wa Kasie akijaribu kumtuliza mama yake. Kasie naye akaunga mkono maelezo hayo, lakini tishio halikuwa limekwisha. Muda mfupi baadaye simu ya Luke iliita na ilikuwa sauti ya John. Akakiri ndiye aliyevamia nyumba ya mama Kasie na sasa ana video ya Luke akijitambulisha kama rafiki, akimshinikiza kuwa asipolipa deni atafichua ndoa yao bandia na kuharibu kila kitu. Kasie aliporudi nyumbani akiwa mchovu, dalili za kisukari zilianza kumchosha mwili na Luke kwa makini alimsaidia alale kisha akahakikisha amechukua dawa zake kwa Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Wakati huo uhusiano wao ulionekana wa kweli kama wanandoa wanaoshirikiana kwenye shida na raha. Asubuhi iliyofuata Luke akiwa amejawa na hasira aliamua kwamba John amevuka mipaka na lazima akabiliane naye. Bila kusita alienda moja kwa moja kwenye maficho ya John tayari kwa mapambano. Baada ya kulimaliza alichukua fedha alizopokea kutoka serikalini akalipa deni lote na kuondoka. Kabla ya kurejea alisimama kwenye kaburi la Frankie akimwaga hasira na majuto yake yote. Alipoingia nyumbani alikuta mizigo yake ikiwa imekusanywa kwenye begi. Akiwa amechanganyikiwa alimuuliza Kasie nini kimetokea. Kasie alifichua kwamba John alikuwa amekwenda nyumbani kwa mama yake na kumweleza ukweli wote kuhusu uraibu wa dawa za kulevya na madeni ya Luke. Ukweli huo uliokuwa wazi sasa ulimlazimu Luke kukiri kwamba nia yake ya awali ya kuwa ilikuwa kulipa madeni. Akamwambia Kasie kwa sauti ya dhati kwamba sasa yuko safi na dawa ni historia. Lakini haijalishi maneno yake yalisikika vipi, madhara yalikuwa tayari. Kasie alihisi kuvunjika moyo, usaliti na mama yake kuingizwa kwenye matatizo haya kulikuwa kikwazo kikubwa mno. Kabla ya kuondoka alimwambia Luke maneno ya maumivu. Baada ya tamasha lake usiku huo hataki kumwona tena na anataka talaka. Usiku huo Kasie licha ya huzuni alibaki kitaalamu jukwani akiimba kwa nguvu huku akimwaga hisia zake. Wakati huo huo Luke alikabiliana kivyake kwa kukimbia. Baada ya muda mrefu hatimaye aliweza kukimbia tena na kufurahia ushindi huo mdogo. Lakini furaha haikudumu kwani bosi wake alifika na kumkabidhi barua ya wito akimtaka Luke kuripoti makao makuu ya kijeshi mara moja. Usiku huo Kasie alipokea simu kutoka kwa baba yake Luke akimpa taarifa za kutisha kwamba John ameripoti ndoa yao bandia na sasa Luke yuko chini ya uchunguzi wa kijeshi. Siku chache baadaye Luke alipelekwa mahakamani kijeshi. Wakili wake alimshauri akae kimya kwa sababu ndoa bandia kwa manufaa ya serikali si jambo jipya jeshini, lakini alipoona uso wa Kasie ukimwangalia kitu kilibadilika. Badala ya kunyamaza alisimama na kuchukua lawama zote akidai kwamba Kasie hakuwa na hatia na yeye ndiye aliyepanga kila kitu. Kukiri huko kulihakikisha adhabu yake ambapo alihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani huku Kasie akiachwa huru. Siku iliyofuata Kasie alijiandaa kupanda jukwaani kwa onyesho kubwa zaidi la maisha yake, lakini kabla hajaanza aliangalia video ya harusi yao akisikiliza kiapo walichowahi kutoa cha kusimama pamoja kwenye kila dhoruba. Alipokuwa akiimba, machozi yakimtiririka akitambua ukweli kwamba kilichoanza kama uongo kilikuwa kimegeuka mapenzi ya kweli. Alikuwa amempenda Luke. Wakati huo huo Luke akijiandaa kuondoka kwenda gerezani alipokea heshima isiyotazamiwa, beji ya utumishi kwa nchi yake licha ya kosa la kijeshi. Kisha katika tukio la kusisimua Kasie alifika kwa wakati kumwona. Hakuna tena maigizo wala kuficha. Alimkiri kwamba mapenzi yao ni ya kweli na kwamba anataka maisha rahisi pamoja naye. Alikumbuka nyakati zao tulivu kwenye balkoni, kicheko chao na jinsi Luke alikuwa mtu wa kwanza kusikiliza nyimbo zake. Safari yao ilikuwa ngumu, ya huzuni na vikwazo vingi, lakini mwishowe upendo ulipata nafasi yake.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haitokugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.